Yes, tuko ni majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, baba la baba, ambaye niko nakurushia haya matangazo. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kupitia kipindi hiki cha leo vile vile nitakuwa niko na mchambuzi wetu wa siasa, mwanaharakati pia Bwana Mwinyi Amadi, na tutashirikiana pia na ndugu yetu Joseph. Kwa tutakuwa tuko na wanaharakati wawili. Katika vitu ambavyo tutakwenda kujadili sasa hivi ni kuhusiana na mawasiliano ya kijeshi kwenda kwa adui. Tunaona hapa juzi kati mwanajeshi wa Fardc wa zamani ambaye alikamatwa na M23 na akawa anatumika na M23 alivyotoa siri za kusema kwamba kila ambacho Fardc inazungumzaga kupitia Motorola, plani zote zenye wanapangaga za radio call waga zinafikia maadui. Hili swala linakuwaga liko namna gani? Kwa nini mawasiliano ya upande mmoja unaweza kufikia adui kupitia zile mafrekansi? Nini kinaendelea? Je, kuna wasaliti ndani ya jeshi ambao wanatoaga frekansi ya Fardc wanaipeleka kwa M23 ama ni nini? Apart of that, tutagusia pia vitu ambavyo jeshi wanatakiwa kuvifanya ili kuweza kumshinda adui. Jeshi letu linakuwa liko nakuwa na tuseme na slow motion za mingi. So tunajiuliza shida ni nini? Shida ni jeshi ama shida ni mipangilio ya kijeshi? Tutakuwa pia tutapata pia experience ya kivita na kutoka kwa Bwana Mwinyi Amadi ambaye ni mchambuzi wetu wa siasa na masuala ya kivita. So karibuni sana na tuungane wote kwa pamoja. Karibu sana Bwana Mwinyi.
Vipi kwema?
Huku ni sawa, labda za kwako tu, mambo anasemaje?
Huku kwema.
Yeah, naona watu kama wamekumisi sana bwana.
Kweli.
Sasa bwana, kama unavyojua mambo ni mengi, muda unakuwa ni mchache. Tuna vitu viwili muhimu hapa ambavyo itabidi kuweza kushare pia experience. Kuna kitu hiki ambacho tutakwenda kuungana na mchambuzi wetu mwingine ambaye naye pia ni mwanaharakati na masuala ya siasa ya Kongo, Bwana Joseph. Itabidi pia tuweze kuwa naye pamoja, ambaye tutakwenda kujadili haya masuala mawili makubwa. Swala la kwanza muhimu ni hili ambalo linahusisha masuala ya mawasiliano ndani ya jeshi. Kwamba unakuta mawasiliano ya jeshi yanakuwa yanamfikia mpaka adui. So tunajiuliza shida ni nini? Shida ni kwamba kuna watu wasaliti ndani ya jeshi ambao wanafikisha mawasiliano kwa adui ama ni kitu gani? Na pia swala jingine la pili ni vitu ambavyo jeshi wanatakiwa kuweza kutumia ili kuweza kumshinda adui, mikakati na mipango. Nafikiri hapo tutakuwa tuna nafasi pia ya kuweza kukusikiliza kwa umakini na kwa undani zaidi. Wewe kama vile mwanajeshi wa zamani una experience nyingi za kutosha. Bwana Joseph, karibu.
Asante, nimekaribia tayari.
Ya, nafikiri tuko pamoja na mchambuzi wetu mwingine Bwana Mwinyi. Ningeomba kwanza tuweze kusalimia kwanza, kuwasalimia raia kwa kutoa kifungua kinywa kwa dakika mbili mbili. Tuanze na mgeni wetu kwa mara ya kwanza tunaungana na Bwana Joseph. Ndio ni kwamba kifungua kinywa ni kitendo cha kutoa dukuduku ambalo uko nalo, mambo ambayo yako yanaendelea huku ama huku ambako unapatikana. Karibu.
Okay, mimi kwa hiyo nilitaka ni sina mengi, ila nilitaka tu kuzungumzia kuhusu watu wanavyosema eti Motorola au zile nani za communication maadui wanazisikia.
Okay.
Sasa kwa hiyo
Sawa sawa, nafikiri hiyo ndo mada yetu kubwa ambayo tutakuwa tuko nayo hapa sasa hivi, na utapata nafasi ya kuweza kutupatia mapana zaidi.
ndio.
Turudi kwa Bwana Mwinyi, hebu tupatie kifunga kinywa chako kwanza, nini kinaendelea?
Bwana,
Mm.
nashukuru kwanza na rafiki yangu nimemsikia leo kupata nafasi ya kujadili kwa mzozo wetu unaoendelea.
Mm.
Hata tunakuwa nje tumo humu ndani, sababu kuna watu kisahau kwa Marekani, Uingereza, yeye anaonekana kama mzozo huu nusu. Hiyo ni moja kwanza. Ni ipo hivi,
Mm.
na mtoto nyumbani akiwa anafanya vizuri kwa baba, akikosea atakuwa mtoto wa mama.
Mhm.
Maana yangu ni kabla hujapewa uraia kwa hiyo nchi uliko kwenda, wanaangalia uraia kwa nchi iliyotoka,
Mm. Mhm.
ya credit yako huko ulikotoka. Yaani kama kwenye nyumba kwenda kwa nyumba nyingine, ya kwanza kwa ile nyumba iliyo, alafu anakupa. Ukikosea wanakurudisha kule ulikotoka. Yaani ulikotoka ni wapi? Ni kwenu. Yaani kwenu ndo ya maana sana. Watu kwanza sasa. Kwa hiyo kama we ni Mkongo au Mkongo ni Mburundi, Mkongo, najua bwana wa Kongo wa utakapoona yeye anapiga na hapa, safari inaendelea. Tunajua tena. Mimi kinachoendelea kwanza ni muunge mkono rafiki yangu huyu nimemsikia.
Mm. Mm.
Ni wa serikali, kwa sababu mfumo unaotumika ni mfumo wa Rwanda, ni mfumo wa serikali iliyo ya Tshisekedi.
Mhm.
Sasa Tshisekedi, swali langu mimi, Tshisekedi wakati aliingia kwenye madaraka alibadili nini? Hiyo ni swali.
Okay. Sawa.
Sasa kufikia pale waasi wawe wanapata communication, kuna hiyo ndio swali kabla ya ulize sababu
Swali hilo swali hilo litajibiwa na litazungumziwa humu humu kati. So mimi binafsi niwakaribisheni wote kwanza kwa mara nyingine tena, kwa sababu naona hapa tutakuwa tuna mambo mengi na mjadala huu utakuwa ni mpana sana. Lengo letu hapa sisi ni kutaka kuhimiza na kuwafundisha watu kwa baadhi ya vitu ambavyo unakuta watu hawajui. Watu wanalalamika sana, kwa nini mawasiliano ya FARDC yanakuwa yanawafikia maadui? Je, kuna usaliti ndani ya FARDC ama ni mfumo tu ambao unakuwaga hata wewe na ni ukiamua kutafuta mawasiliano ya kijeshi unaweza kuipata? Sasa mchambuzi wetu, mwanaharakati mwenzetu wa siasa Bwana Joseph ataweza kutupatia kile ambacho yeye anaamini kuhusiana na swala hili la mawasiliano. Nianze na hili swala. Je, mtu binafsi anaweza tu akatafuta tafuta frequencies za mawasiliano za kijeshi na akazipata ama haiwezekani? Karibu sana.
Asante. Kwa hiyo mimi nataka niwaelezeni kwamba jambo la kutafuta frequency unaweza ukaitafuta kama jinsi mtu anatafuta frequency ndani ya redio na ukampata adui au mtu yeyote yule ambayo unaye mtafuta.
Mm. Mm.
Kwa mfano sisi huku wakati tunapokuwa tunatumia yale ma Motorola huku wanaita redio.
Mm.
Redio kama jinsi redio ya nyumbani ile ya frequency.
Mm.
Sasa ile Motorola wakati uko katika frequency ya kwanza au ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, frequency yoyote ile, yani watu wengine wa kampuni nyingine wakiingia ndani ya ile frequency na wanafungua,
Mm. Mm.
watakayokuwa nazungumzia mimi nitayasikia, sababu waliingia katika frequency yenyewe mimi
Mhm.
ninayotumikisha, unasikia, au ninayotumia.
Mm. Mm.
Mambo yote wanayokuwa nazungumzia mimi nitayasikia, ni kama tu radio kabisa.
Mhm.
Yani nina hadithi kubwa. Tukirudi nyuma huko wakati wa vita, sijui kuna wakati mmoja kulikuwa vita ya 1998, wakati tulikuwa na ile vita pale nani sehemu za Kule Kongo, mimi wakati ule nilikuwa niko Moba, nilikuwa na karedio kangu wa ma Chinese kalikuwa na sauti kubwa sana.
Mm. Mhm.
Sasa nilikuwa na zile tabia za kutaka kujua majeshi wetu wanazungumzia nini, nikawa naingia ndani ya kuna manani moja sijui kama wanaita matransistor, mimi sijui vizuri mambo ya maredio. Nikawa naingia, wakati unaingia mle ndani utatafuta mafrequency. Wakati nilipokuwa naingia ndani natafuta frequency, nilikuwa nakutanana na nani na mambo yani mambo ya kijeshi waliokuwa wanazungumzia majeshi wa Kongo. Unaona, hiyo ni mfano ya
Mawasiliano ya kijeshi, kile ambacho wako unazungumza ulikuwa unakutana nacho kwenye redio.
yaani mawasiliano ya kijeshi. Yaani nilikuwa na kuna sehemu nilikuwa naingia ndani na jaribu kutengeneza ile wanaita frequency ili nipate sauti nzuri. Sasa yani mkwenda kutafuta tafuta hivi, nikawa napitia nafikia katika sehemu moja kule, nasikia siri zote za upande wa majeshi ya Kongo wanapokuwa wanazungumzia mambo yote, hadi wakati walipofika katika hatua ya kusaliti
Ulikuwa unafungua na
yale yote nilikuwa nikiyasikia au nikiyasikiliza.
nilikuwa nauliza kwamba ulikuwa unafungua redio, unatumia tournevis, unatoa ile mabulo yote ndio unaweza tafuta frequency redio ikiwa iko wazi, ama unaiwasha tu na unaanza kutirika nayo pale kwa tuning.
Nilikuwa natoa yale mavisi yale,
Kisha ndo inabakia wazi sasa, unaanza kuizungurusha mle ndani.
inabaki wazi. Mimi naingia mle ndani, kuna ile sehemu yenyewe inakuwaga kama vile unaweza kaweka tournevis tena ya pla juu mle ndani mle, si kuna vitu mle ndani tumoja tunasimama kama tumakopo mule kwa makona, yani ndani yake mle mlikuwa kakitu moja kama vile unaweza kaweka tournevis, una turn alafu unatafuta frequency mle ndani ya radio. Sasa mimi nilikuwa nikiingia pale natafuta frequency na nawapata kabisa. Yani ilikuwa ni rahisi kusikia
Na unakopi mawasiliano yote ya wanajeshi, yote ambacho wako wanapanga unakisikia.
chochote kile wanachokuwa wanazungumzia katika redio zao zile, hizi Motorola zile zinakuwa ni redio, huku wanaita, huku kama vile huku Canada wanaita radio.
Ni mkaribishe bwana Mwinyi. Nafikiri umesikia vizuri sana kutoka kwa ndugu yetu Joseph. Na wewe ni mwanajeshi wa zamani, kamanda. Hili swala unalionaje ndani yake? Ama unachota ambacho
Swala liloongea yangu nimesikia. Hiyo ni alama ya line au ungo ambayo unaweza kusikia. Lakini kuna kitu kimoja, mkiwa kwenye kijeshi, kwanza mmoja, unapofungua redio yenu mjua kabla ni lazima mjue kwanza kitu mliopewa, kama kuna watu wako wenye kuhitaji. Hiyo ni moja kwanza. Kama yeye alivyoongea, ni lazima akiingia, yani kuna wale watu wa kuifanya redio Mungu kwenye line kabla mjafungua kamanda wenu wale operation kila kuna waskari mnapewa tu kuongea. Kuna Motorola inaweza kuwa na kamanda general, kuna Motorola yenye ambayo inaweza kuwa ku group, wanachagua ku group moja, mnakuwa watu 10, waskari 10, wanachukua mmoja communicate, niambie kwa watu wa ndiani. Kwa hiyo mnaweza ni hamuna uwezo kuangalia wale wa juu watakuwa wameshachakua kwanza kuangalia kama bora ipo safi. Ni kwa mfano Simu yako wewe unayotumia, kabla hujaitumia, kwa kuhakikisha simu yako iko salama, nenda kwenye simu yako uweke kenye kinaandikwa star simu, weka star. Ukishaweka star, weka leri ile tu ya leri, kisha uweke 21 au 20 au 21, alafu
Oh, leo yani dash.
utaona ni wangapi wenye kustaki kwa simu yako.
Okay.
Ukifanya hivyo itakuletea watu. Ukiona namba yeyote unaiona, ukinunua simu mpya, ukiona namba maanake uko tagi kwa mtu fulani. Utakachofanya chochote atajua wewe upo wapi na uko unafanya nini. Hii wengi wanatumia wale wenye kutumia kwa mke wako, unatagi alafu unaweza kujua yuko wapi na yuko anafanya nini.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hapo kwamba unataka kusema hizo Motorola za kijeshi waga zinatagiwa, lakini mtu hawezi kupata frequency yake bila kwamba imetagiwa.
Huwezi ukapata. Kwa mfano tulete pale Russia, askari wenu kupigana pale kwa Russia, pale kuna teknolojia ya juu sana, wanatumia line yao na Ukraine wanatumia line yao, lakini hawawezi, sababu mfumo mnaotumia kama itakiwa utakuwa watu wanapigwa kama umbwa.
Tukirudi kwa Bwana Joseph, unasikiza mwanajeshi, mchambuzi wetu, mwanaharakati na pia ni mwanajeshi wa zamani, anasema kwamba hizi Motorola haziwezi kutoa mawasiliano kama hazijatagiwa. Na wewe uli experience hiki kitu kwa kufuatilia redio tu ya kawaida na ukapata mawasiliano. Je, ni usaliti ndio huko ndani yake unafanyika hivyo ndani ya jeshi ama?
Sasa mimi kwa upande wangu mimi, unajua kuna mtu kama haujajaribia kitu huwezi ukaamini. Unajua, ila mimi wakati nilipokuwa nafanya, yani sikuwaga najua kwamba niko na nani. Nilikuwa kwanza natengeneza redio iwe na frequency nzuri. Sasa nilipokuwa natengeneza redio ishike vizuri ili nisikie yani information ikaingia kule kwenye manani ma channels ya yale maredio yale ya majeshi.
Ukajikuta tu
Sikufiche, kwa mtu kama ajui anaweza akawa na ule ubishi au akawa aamini. Ili mimi kwa upande wangu, ila mimi kwa upande wangu mimi nakuambia nilikuwa naingia ndani ya nani. Hata kwa leo hivi ninatumia redio hivi, redio za nani kwenye kazini natumia zile redio zile Motorola.
Motorola.
Wakati ninapokuwa natumia, for example mimi natumia channel 4, hiyo ni mfano. Sasa ninapokuwa naendesha gari yangu naenda kukuta sehemu fulani kuna watu wanatumia channel 4 tena. Unasikia? Ila wale watu ni wajenzi wa mabarabara. Sasa tofauti tu moja niliyokuta mle ndani ni kwamba wale wajenzi wa barabara wanatumia makodi.
Romeo 1, Romeo 2,
Unasikia? Hiyo ndio tofauti.
Alpha.
Kodi utakuta wanatumia namba kwa maongezi yao, yaani pale mimi siwezi nikaelewa. Kuna na wengine wanatumia yale makodi ya nani ile kama vile Echo, Oscar, Alpha, sijui na mengineyo, Romeo, yale mengine yale nilikuwa nayajua, yale nilikuwa na maîtrise kidogo yani.
Romeo,
Sasa hiyo ya namba hiyo sikuwa naijua. Unasikia, hiyo ndio tofauti. Ile kwa kusema eti mtu nataka kupata yale anayokuwa anazungumza wale wa jamaa yote kwa urahisi, mimi naingia ndani ya, nafungua redio, naingia mle ndani, nitaingia kule kwenye ma frequency kule na nitaanza kutafuta na nitapata kila yoyote yule, kila channel ya wale sijui wanaopigana yote mimi nitaipata ndani ya nani Hiyo hayo masystem wanani wanayatumia, au kama ni watu wanasema hivi wa Ukraine ndio masystem wanatumia. Sasa ni wadogo wanayojua yale hayo masystem.
Okay.
Hii ndio kweli nakwambia, sababu mimi kwa upande wangu kwa kuweza kuwa najua siri za kijeshi pale nilipokuwa Moba, nilikuwa natumia ni redio yangu, nilikuwa naingia ndani ya nyumba saa 4 sababu kulikuwa vita, nasikiliza, na baada ya kusikiliza mambo yale yote naanza kuzungumza na watu, bwana, tahadhari, mambo ni hivi na hivi na hivi.
Okay. Nafikiri hiki kimekuwa kinaenda vizuri sana. Hatupo hapa kwa ajili ya kupima maji na unga. No, ila ni kujaribu kuambia watu kile ambacho mtu amepitia. Tukigusia hili swala la vita ambavyo vita jinsi viko vinaendelea, vitu ambavyo jeshi wanatakiwa kufanya ili kuweza kumshinda adui. Na hapa moja kwa moja tunampa mpira Bwana Mwinyi. Kwa nini jeshi letu linakuwa linasuasua wakati likiwa kwenye uwanja wa mapigano? Nini kinatakiwa kifanyike ili kuweza kumshinda adui? Tuanze na wewe.
Hili la kwanza toka kuongelea lina la msingi sana.
Hili la mawasiliano.
La mawasiliano ni la kwanza sana. Sababu kushinda vita ni plan. Sasa kama ikiwa mnaweka plani kabla mjaenda kushambulia wale wameshajua. Nilikuuliza siku moja hapa, nilikuuliza mimi nikakwambia hivi, hii Sukhoi kwenda kushambulia wanatudistroy, wanatufurahisha sisi, hatuna lazima ya Sukhoi. Hawa wamechukua mji, sisi tuna yani, nisikie kweli kama hiki kipindi wanaisikia, waangalie pale kwa Putin, wanato wanaongea wa Ukraine wanakufa sana, NATO wanasema hivyo. Ukraine, Russia, target yao hawajali kufa. Ule mji wa yani, ule mji wa Russia ulijengwa na vita, na capital ile walichukuaka kwa vita, hawajali kufa. Wanachojali ni kuwa walizaminia. Mnapocheza mchezo mzaminie kuwina machi, sio kwa sababu umecheza vizuri. Lazima weko wameshachukua Bukavu, nini mnaenda mna bombarde, wanakufa sana. Tutangaze kufa, useme tulichukua kipande, kuna baki kilomita 25 tuchukue Bukavu yote. Hiyo ndo pointi. Sababu unaenda mna bombarde, sawa, wanaweza wakajiongeza kipande wale wenye ambayo walikuwa wanazubazubaa ndo, lakini ngao yao yote inabaki sawa. Wabombarde kiwanda cha kama sijui dhahabu, sasa tusaidia nini sisi? Hiki ndo kiwanda wanaraia wataenda kukaa pale. Waraia wameshakimbia, wamepoteza makao yao. Mawasiliano, communication ni kitu cha maana. Kwa mfano, mimi ni mwendesha truck, naweza nikafika ku stop truck, nikanunua radio nikaiweka kama ndugu yangu alivyosema. Ile radio nikiweka tu ku truck yangu, mission yote wenye ambayo tutakuwa tunaongea tunakuwa tunasikiliza, lakini hauwezi ukajua shida yao ni. Lakini mwa ile machannel unafungua channel yako wewe. Sasa ikiwa kama ndo Motorola wanatumia ni ile public common, haina property, haina ile private, itakuwa ni shida. Sababu kuna Motorola inayotumika kwa vita tu, iko private, sio hii common. Hii ni ambaye kama anaongea ndugu yangu, unaweza kuona vita, ukifungua kila kitu unasikia kelele huku, huyu anaongea hivi hivi na hivi, lakini ukitaka kusikiliza unaweza ukawatag, ukafungua kila kitu unasikiliza. Sasa sio hiyo inayotumika kwenye kijeshi. Kwenye kijeshi kunatumika ile Motorola inakuwa private code kutoka kwa Ikulu, code inatoka kwenye Kinshasa, mnapewa ile code. Kama Motorola ilikutaka nyingi sana, wakakabidhiwa kama Kalanga Mamadou Talla, na yeye hivyo hivyo alipigwa kupitia code. Wakati anatoka, wanatoka sehemu moja, walikuwa wanatoka sehemu kwenda kama sehemu kama wapi, ndo nao wakajua yupo sehemu fulani na wakati wake. Sisi wakati tulikuwa kwenye vita, kwa na Lenge na Andrew. Ya, unakuta Lenge, nitamshukuru, hakuwa anakubaliana sana na masuala.
Tuko Mpiana, sehemu moja wanaita Mpiana, alafu anatuambia tuingie sehemu moja wanaita Kapulo. Kule Kapulo sehemu moja Kizavi na mtutu kama mtoto ni wenye kufunga wa askari. Sisi tuko Mpiana mjilo basi manono kule. Hakukuwa namna tutoke tuteremke tufike kwetu. Ina maana alikuwa anataka kutuuza, lakini tunapata communication kutoka Kilwa, wanatuambia chuke kwenye kwa Andrew Lenge alishatuambia tushuke. Unaona hapo? Kwa hiyo moja kwa moja kule kamanda tulikuwa naye anatuambia tunaenda kwenye maji. Yaani kuuzwa, mnaweza mkuuzwa na kamanda, ila hii kabla mjauzwa Kinshasa yenyewe inatakiwa kuchakatua, sababu hii vita yani na adui direct, tunapigana na adui mwenye kuwa ndani na mwenye kutoka kwa madaraka. Kwa hiyo anajua vizuri, alafu iko na watu wake weko mkijeshi mule mle Joseph Kabila makamanda wote weko ndani ya waskari.
Ili FARDC na serikali iweze kushinda hii vita, nini ambacho kinatakiwa kifanyike?
Okay. Moja, wanatakiwa wapate communication yenye ambaye watakuwa wanakomunike bakari na Kinshasa nawe tukatia. Wale wenye kukaa Kinshasa kwenye vita wanahusiana tu na vita na communication 24 hours, wanafanya schedule kubadilishana kwenye ile ma TV ile ya kuangalia channel ya kuangalia yote Bukavu iko wapi, yani wanaiona hiyo uwezo serikali kwanza iwe nayo. Wale wanavyopikana, wale wanavyodanganya wenyewe, wale wenye kuwa kule wanawaona.
Tukija kwako Bwana Joseph, ili suala la kushindwa kumaliza hizi vita na jeshi letu kusuasua, nini kifanyike ili tuweze kupata matunda mazuri?
Jambo la kwanza inafaa kutambua kwamba vile vita vikubwa vyote vya maaskari vyenye kuoza, yani ni wa kula rushwa wote. Jambo hilo linabidi kuondoa katika comment, inafaa kuleta wale maaskari wanaitwa wapya ambao wanaitwa sijui les sous-officiers, kama vile kuanzia kuma kapiteni kushuka kwenda kuma lieutenant, sababu wale majenero wote wa Kongo ni watu ambao wameshakula rushwa na wameshafanya mambo mengi mabaya.
Bwana Mwinyi, kuna neno gani la mwisho ili tuweze kumalizia hapa, turudi pia kwa Bwana Joseph?
Neno la mwisho ni kwenye mapigano na kwenye Motorola kuna mawili. Kuna mmoja kutoa Motorola anaweza katoa kode kwa wadu. Mmoja wale wanaochukua redio, kila mtu anakuwa na ile redio, plateau inakuwa na maredio. Bali kazi yao ni kuoperate tu maredio.
Okay.
Inakuwa moja kwa moja na sasa ule ni askari anakuwa nayo, anaichukua kwenye mgongo, unakuta nayo, yani ule ndo anamipeleka moja. Na mbili ni ule mwenye anakuwa ku premier floor. Tatu, wale maspaya wale wanaoniambia cha kufanya ni nini, ni maadui wapo, wale majasusi. Wale majasusi wetu wale ni watu wa kuwasikiliza sana, wale ndo wanaoleta taarifa kwa komanda mwenye mupo naye, anawaambia mtatake hivi, mtatake hivi. Na tatu ni wale wenye kufanya operation ya radio.
Bwana Joseph, pia una nini cha kukazia hapo ili tuweze kuagana na wasikilizaji?
Mimi nilichotaka kuzungumzia, tunajua kwamba hatukufikia vizuri katika point ya kuweza kufafanulia watu namna gani mambo ya uwasiliano wa vita kule katika shamba la mapambano siri huwa hazipiti.
Mambo ni mingi, muda ni mchache.
Kuhusu wale wanaokuwa wanataka kusema eti ile sijui kama ni nani gani, sijui kama kuna pare fulani ile wanatumia ya kuweza kudiscover siri za FARDC.
Sio kwamba siri inatoka katika wale majeshi ambao wameisha kula rushwa watakuwa wamekosea, sababu wale majeshi kwanza kabla mtu hajaenda kule atakuwa ameisha toa siri, unaona, kwa adui. Sio kwamba siri zilitolewa kupitia ile maapare, hapana.
Okay, kuna mengine pia wanakuwa wanayazungumza ili ya kujaribu kulinda, kujilinda na kuwalinda baadhi ya viongozi ambao wanasadikika kwamba watakuwa wametumia rushwa. Mimi nawashukuru sana na pia watazamaji pia wanashukuru sana. Mengine tutawasiliana kwa kipindi kinachokuja hapo kesho. Asanteni sana.
Asante na kwenu pia.
Okay.